Tumtazame kidogo Young Africans ambayo stori kubwa imekuwa ni kuondoka kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi. Jeff, nianzie kwako. Young Africans unaiona wapi bila Nabi msimu ujao?
Ni swala la muda kwa sababu tusisahau kwamba Nabi alifanikiwa baada ya kukaa muda mfupi tu, so it's a matter of time. Wanaweza wakapata kocha mwingine mzuri as long as they get good players. Sometimes coaching inaleta significance ndogo sana hasa kwenye mazingira yetu haya, so ni swala la kungoja na kuona nani atakuja kuchukua nafasi ya huyu ambaye ameondoka. Ya, lakini sidhani kama wanaweza wakaathirika kihivyo, kwa sababu as long as they keep their good players bado atakuwa sawa tu.
Watu wengi wanaamini ni kama tunaenda kushuhudia anguko la Young Africans baada ya kuondoka kwa mwalimu Nasreddine Nabi, kocha ambaye watu wengi wanaamini Yanga amepata mafanikio kwa sababu ya kwake binafsi, sio kwa sababu ya kikosi.
Hakuna timu ambayo inapata mafanikio kwa sababu ya kocha binafsi tu. Kuna factors nyingi. Kuna wachezaji tusiwasahau, kuna viongozi ambao wanatimiza wajibu wao. So of course nafasi kubwa tunaamini kwamba Nabi alikuwa na mchango mkubwa, so yes, ni muhimu, itakuwa a bit of a challenge kwa Yanga jinsi watakavyo move on, lakini kwangu mimi kama wakifanikiwa kumbakiza Mayele, wakifanikiwa kumbakiza Aziz Ki, Djigui Diarra, they'll be okay.
Bernard Morrison, mmoja ya watu ambao walikuwa makini sana kwenye kikosi cha Young Africans wa muda ambao wanapewa nafasi, mchango wake, uwezo wake huwezi kuubeza. Jana tumeshuhudia anaagwa kwenye kikosi cha Young Africans. Geoff Lea, unadhani kulikuwa na sababu yoyote ya muhimu ya kumwacha Bernard Morrison? Wote tunafahamu ubora wake.
Nadhani kwa vyovyote ameachwa kwa sababu za kinidhamu, sioni sababu nyingine labda ya kimpira au nje ya hapo. Lakini pia sio kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana, even though takwimu zake ni very impressive kulingana na mechi alizokuwa anacheza, lakini ni muhimu kuwa na nidhamu kwenye timu na we all know kwamba hii ni sehemu ambayo ni ya changamoto kwake, so huwezi kubaki kwenye timu kama Yanga if hauna nidhamu ambayo inaweza kuwaridhisha viongozi wako kwa wakati husika. Kwa hiyo mimi wala hainishangazi kuona hayuko Yanga sasa hivi.
Watu wengi wanashangaa Jesus Moloko uwezo wake bado hatuoni barua ya kumshukuru, lakini Bernard Morrison uwezo wake ni parefu zaidi kumzidi Jesus Moloko.
No, Moloko is a key player. Work ethic yake, bidii yake, takwimu zinaonyesha hivyo. Mchezaji mzuri sana. There's no way Yanga wangeruhusu labda wote wawili Morrison na Moloko waondoke.
Tumtazame sasa Young Africans msimu unaokuja, maeneo gani kwa haraka haraka anapaswa kufanya marekebisho ili aweze kurudi kwenye ubora ule ambao tumemwona nao kwenye misimu hii miwili?
Nadhani wanahitaji msaada kwenye eneo la ufungaji beyond just Mayele. Yanga tumeona walikuwa wafungi magoli ya kutosha. Yes, wamekuwa mabingwa na tumeona timu kama Simba ambayo ina goal scorers wengi zaidi ya Yanga, lakini nadhani tofauti wakati Yanga ikiwa haina Mayele na wakati Yanga ina Mayele imekuwa ni kubwa sana. So the first area to address itakuwa ni hiyo, kwa sababu hata kama Nabi angebaki alafu Yanga ikampoteza Mayele, wangesuffer kwa sababu hiyo, na I believe wanasuffer zaidi kwa kumpoteza mshambuliaji kuliko ambavyo wanaelekea kumpoteza kocha. So kwangu mimi it's important wabakize wachezaji muhimu.
Umemtaja Fiston Mayele ambaye stori za kuondoka zimekuwa nyingi kweli kweli. Geoff Lea, kwa upande wako nadhani hiki ni kipindi cha Fiston Mayele kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans au bado alikuwa na room ya kufanya kitu?
No, mchezaji anaweza kuondoka muda wowote ambao ni sahihi kwake, hasa kama amepata ofa nzuri zaidi kwake kimaisha na klabu pia kafaidika. So Mayele bado ana mwaka mmoja wa kucheza Yanga kwa mujibu wa mkataba wake, kwa mujibu wa taarifa zilizowekwa wazi na waajiri wake. So you never know, maybe Yanga wanaweza wakamuuza na wakapata fedha. You never know, wanaweza wakafungua hiyo nafasi akapatikana mchezaji mzuri zaidi yake yeye. So, lakini naamini kwa hilo kutokea muda utahitajika. So hapa katikati, wakati huo muda unatokea, nini kitakuwa kinaendelea? Yanga wataendelea kushinda au itakuwaje? Hivyo ni vitu ambavyo mtu unapaswa kuvizingatia. So ni swala la kungoja na kuona.
Jeff, kwa upande wako ni kipi sahihi sasa hivi kwa Fiston Mayele? Ni abaki kwenye kikosi cha Yanga au atafute changamoto sehemu nyingine?
No, hiyo that's up to him. Hiyo ni yeye ndo anajua, kwa sababu football unajua ni mchezo ambao muda wake wa kucheza ni mfupi sana. Inawezekana unajua, unaweza ukasema uamuzi sahihi ni Mayele kubaki Yanga, alafu akabaki asiwe na msimu mzuri, umeelewa? Alafu kuna ofa alikataa ambayo kwa sababu amekuwa na msimu mbaya thamani yake ikashuka, umeelewa? Sasa with football sometimes huwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba ndio au hapana. Kuna vitu vingi ambavyo lazima uvizingatie kwamba vinakwendaje ili uone kama scenario unayofikiria inaweza ikatokea, kwa sababu wachezaji hao wote wanatafuta fedha. Kongo kungekuwa na maisha mazuri, Mayele angebaki Kongo, asingekuja hapa. So kwa sababu anatafuta maisha kwa ajili ya familia yake na yeye binafsi, ikija ofa kutoka Saudia ambako analipwa vizuri kuliko Yanga, ikija ofa kutoka South Africa ambako analipwa vizuri kuliko Yanga, au North Africa au Angola ama Europe, atakuwa mjinga kubaki kwenye klabu ambayo alikuwepo, kwa sababu lazima twende mbele na kurudi nyuma. Hata ingekuwa wewe, kuna timu inakulipa milioni 50 na nyingine inakulipa milioni 20, afu kuna sifa nyingi, utaenda kwenye milioni 50 obviously. Kwa hiyo usisahau pia kwamba hapa Tanzania leo hii tunavyozungumza kuna wachezaji wengi sana ambao waliwahi kufanya makosa. Kuna timu Ujerumani ilikuwa inamhitaji mtu kama Lunyamila, yakafanywa yaliyofanywa, hakwenda kule alikokwenda, akabaki hapa, of course akaisaidia Yanga kushinda kwenye mechi ya dabi, lakini ukabaki kuwa uamuzi ambao anajutia for the rest of his life. Kwa hiyo Simba waliwahi kuwa na mtu kama Madaraka Selemani, ofa imetoka Ujerumani. So sometimes huwa tunaweza kuzungumza kwa mapenzi ya hivi vilabu tukasahau kwamba hii ni issue ambayo inahusu maisha binafsi ya mchezaji, with relevance to ukweli kwamba football is a very short career ambayo wakati mwingine maisha ya mchezaji yanaweza akamalizwa kwa rafu tu. Umechezewa rafu, mguu umevunjika, that's it for you. Kwa hiyo kwangu mimi nikiwa mkweli, leo Ijumaa Sabato inakaribia, I would advise him kama ofa nzuri ikija aifuate hiyo ofa, kwa sababu kwenye football hakuna muda mwingine ambao unaweza ukacapitalize na kuinufaisha career yako.
Tumalize na Young Africans. Anatajwa Fabrice Ngoma eneo la midfield, eneo ambalo Young Africans tunafahamu watu wengi sana ni wazuri. Kwa nini Young Africans karibia kila dirisha la usajili wamekuwa wakifanya maboresho kwenye eneo la midfield kwanza kuliko eneo lingine lolote?
Mimi nina taarifa tofauti concerning Fabrice Ngoma. Siwezi kutaja timu ambayo nimearifiwa kwa uhakika kwamba atakwenda, lakini I know for sure sio Yanga. So inakuwa ni ngumu kidogo kujibu hilo swali kwa sababu kwa mujibu wa taarifa nilizonazo mimi, unless labda nimeongopewa, kwa sababu hiyo hutokea pia. Sometimes unapewa taarifa ambazo sio sahihi, sometimes pia kwenye football unajua mambo yanatokea tofauti. Inawezekana mazungumzo yalikuwa yanaendelea alafu ukaambiwa hivyo, alafu mazungumzo mengine yakaanza yakampeleka sehemu nyingine. So lakini what I know ni kwamba haendi Yanga.
Haendi Yanga.
Siwezi kutaja kwa sababu sina hiyo ruhusa ya kutaja. Nadhani wenyewe wahusika watataja wakati muda utakapokuwa sahihi, lakini I know it's not Yanga, ila siwezi kusema kama ni Simba au ni Azam, lakini I have information kwamba kuna
Lakini anakuja Tanzania.
inaweza kuwa hivyo, yes.
Tumalize kidogo na Azam, wamemchukua Faisal Salum Abdalla. Yawezekana Azam wametibu shida yao ambayo imekuwa ya muda mrefu ya kukosa makombe na wana kiu kweli kweli.
No. Shida iliyoko Azam haiwezi kuwa inatibiwa na Fei peke yake. Azam walikuwa hawana shida ya mchezaji like for like kama Fei. Azam wana shida zingine tofauti kabisa ambazo labda mjadala wake tukiuanza hapa inawezekana ukachukua muda mrefu zaidi. Of course they need to sign good players, lakini bado kuna nguvu tofauti kidogo inahitajika ili waweze kutoka. Nguvu inahitajika nyingine ya ziada kidogo ili waweze kutoka sehemu hapa walipo na kuwa timu ya kuchukua vikombe kama tunavyoona kwa Simba na Yanga. So kama atasajili aina ya wachezaji, let's say kama walioko Yanga, tuseme mtu kama Yannick Bangala, mtu kama Lomalisa, let's say wakasajili wachezaji kama ambao Simba tunaona mtu kama Kapombe, mtu kama Kanute, the fighters wa namna hiyo wenye quality wanaweza kufanikiwa kufanya kitu, lakini ni issue nyingine tofauti kabisa.
Na watu wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu sana, Azam ni moja timu ambazo inafanya usajili mzuri sana. Wana scout nzuri. Azam mara chache sana wanasajili magalasa ambayo yamefeli kabisa. Lakini kwenye issue
Kwani Simba na Yanga wasajili Magerasa?
nasema Azam ni mara chache sana kupata magalasa kabisa.
Juma Balinye si alikuja hapa au so?
Simba na Yanga magalasa ni kawaida. Kwa Azam magarasa kabisa inakuwa ni mara chache sana, lakini issue
No, unajua the thing about Azam ni kwamba sometimes wachezaji wanaweza kuwa comfortable sana. Hilo ndo tatizo kubwa la Azam, kwamba Azam ni watu ambao huwa wanapenda kuwa fair kwa wachezaji, of course God fearing people. Sometimes unajua football ni kiwanda ambacho kinahitaji aina fulani ya ukatili ambao maybe ndio unaokosekana Azam. Unajua kuna wakati watu hawakuwa wanawaelewa Yanga kwa nini wamemwacha mchezaji kama Saido Ntibazonkiza. Kuna Wakati Simba wanamwacha mchezaji wa level let's say ya Joash Onyango, kwa sababu Onyango si mchezaji mbaya. There's no way mashabiki wanaweza wakamponda alafu Simba imemaliza ikiwa imefungwa magoli mawili pungufu ya Yanga, which means they had a better defense. Lakini ukiwasikiliza mashabiki wanavyomwongelea Onyango unaweza ukafikiri ni mchezaji wa kawaida kawaida tu. So sometimes hivi ndio vitu ambavyo vinawapush wachezaji kuperform beyond expectations kwenye timu za Simba na Yanga, kwa sababu kuna pressure kubwa sana ambayo maybe huwezi kuikuta Azam, na maisha ni mazuri sana kule, things are very, wachezaji wanakuwa comfortable sana, na wakati mwingine kuwa kwenye comfort zone kunakuwa hakukusaidii, yani kuwa kwenye sehemu ambayo wewe umeridhika huwezi ukasogea kwenye maisha. Hata kwenye life ya kawaida sometimes unahitaji changamoto ili zikupush uende mbele zaidi. Sometimes inabidi demu wako akuache ili uimprove maisha yako upate demu mzuri zaidi. Sometimes inabidi ufukuzwe kazi ili ujipush kwenda kuajiriwa kwenye kazi nzuri zaidi. Sometimes inabidi biashara ikuvurugikie ili ubuni biashara nyingine kubwa zaidi. Sometimes inabidi upate ajali labda ili uache kuendesha gari ukiwa umelewa. Sometimes changamoto zinakusaidia kukupeleka katika level ambayo ungekuwa tu comfortable usingeweza kuifikia. And that's the difference ya Simba, Yanga na Azam, kwamba hakuna muda wa kuwa comfortable ukiwa Simba au Yanga. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikilalama kwamba mtu kama Nelson Okwa ameachwa Simba, amepewa dakika chache sana, dakika 19 over 3 games. Maybe hiki ndo kitu ambacho kinaleta tofauti kwa baadhi ya watu, kwamba mtu ukishamuona Okwa ameachwa baada ya kutopewa nafasi, unaona kwamba kweli ili mimi niende nikacheze pale lazima nifanye kazi mara mbili au mara tatu zaidi. So inawezekana hicho ndo kitu kinachokosekana Azam.
Tutegemee kumwona Azam mwakani akija na hali mpya, namna ambavyo unaona usajili unafanyika, wachezaji wamekuwa wakiongezewa mikataba.
Kama hiki nilichokizungumza kitabadilishwa, wanaweza kufanikiwa.
Singida Big Star kama anataka kuja upya, tuone akileta challenge kwenye ile top 4.
Sitegemei kama hiyo challenge inaweza kudumu, to be quite honest. Sitegemei kama nitaona Singida wanawania ubingwa, silitegemei hilo. Of course watakuwepo, lakini sasa hiyo ina faida gani? Kwa sababu tumewahi kumuona Mbeya City anafanya hivyo, tumewahi kumuona KMC anafanya hivyo, tumewahi kumuona Biashara anafanya hivyo, tumewahi kumuona Prisons na yes.
Hata Singida.
Kwa hiyo nachelea kidogo kuwajadili katika level hiyo unless unaniuliza kama they are competitors wa kuwania ubingwa wa ligi. Kama sio, sioni kama kuna kitu cha tofauti sana ambacho wanaweza wakileta. Sana sana tu labda wataendelea kuigawanya ligi yetu, kwa sababu ligi yetu ilikuwa na makundi matatu. Kulikuwa na competition ya kuwania ligi kwa timu mbili, Simba na Yanga, competition ya nani anakuwa nafasi ya tatu na ya nne kati ya Azam na Singida, na the rest ambayo ni relegation battle. Kwa hiyo sana sana itakuwa ni hivyo labda.
Lakini anataja majina makubwa hayo ambayo yameacha Simba na Yanga, kina Bernard Morrison wanahusishwa huko, akina Jonas Gerald Mkude, akina Beno, uone kwamba wanaweza kwenda kule na wakafanya kitu kikubwa.
Yaani ngoja nikutolee mfano wa maisha. Wewe mtaani kwa mfano unakuta kuna mshikaji yeye mademu zake ni wale mademu wanaoachwa na washikaji wengine. Malengo ya mtu huyo na watu ambao wana upgrade mademu zao yanaweza akafanana?
Hayawezi akafanana.
Basi ushapata jibu lako.
Kwa hiyo tutegemee Singida yule, I mean Singida Fountain Gate yule yule.
Of course, kwa sababu hujauelewa mfano wangu labda. Yaani wewe wenzio wanatafuta mademu wenye quality ya juu zaidi kwa mujibu wa perceptions za watu.
Ya juu zaidi.
Wewe unasubiri wamwache, waache ndo na wewe uende hapo hapo. Hamwezi kuwa sawa.
Jeff Lemi, nikushukuru sana.
Shukrani.